Karibu Tuzo Online.
Angalia statistiki ya Yanga na sisi ni tofauti. Yanga iko juu sana kuliko sisi, lakini mpira wote mdomoni, miguu ndio inacheza uwanjani, mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi ni kutia nguvu tu, tuone kama tunaweza tukashinda, lakini matokeo Mungu tayari anayajua. Tusubiri kesho inshallah. Kwa hiyo uwanjani hakutakuwa ushabiki, kwa sababu sisi kuna venyewe viongozi wametuahidi kuweza kushinda. Hautaweka ushabiki mbele kuliko maslahi. Ushabiki ni pembeni, tutapambana tuweze kufunga inshallah. Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumekuja hapa kupambana na Yanga, ni timu yetu tunajua. Baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga, manake kuna wenye tunafuatiliaga mechi za Yanga, tunajua ni timu kubwa, tumejiandaa vizuri kuja kukabiliana nayo. Wachezaji hatuna hata mchezaji mmoja anaumwa, lakini tuna mapungufu kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji wenyewe, mmoja ana kadi nyekundu na mwingine alifungiwa mechi moja. Yaani hao wawili tu ndio hawatocheza. Kweli hali ya hewa ni tofauti kidogo na Djibouti. Hapa kuna baridi kwa sababu Djibouti jua ni kali sana, lakini haitatuzuia kuweza kupambana na Yanga kwa sababu tuna siku kama 3-4 tupo hapa. Yaani tunajitahidi, tumeshazoea. Yanga imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo aliona mechi zote. Kwa hiyo aliangalia mechi zote mbili na ameona ni kiasi gani Yanga imecheza, na sisi tumejipanga kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu timu mpaka kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho inaonekana sio timu ndogo, timu kubwa. Asalamu alaikum. Anasema anashukuru sana, anashukuru kwa mlivyotupokea, na anasema yeye sio kocha mkuu, yeye sio kocha mkuu, kocha mkuu anaumwa na akamchagua yeye kama aje kufanya press conference, lakini ni msaidizi wake. Anasema anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, ni timu kubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana nayo.
Maswali?
Je suis l'assistant du coach. Le coach est tombé malade ce matin, après l'entraînement, après avoir fait notre entraînement, et il m'a légué d'aller à la conférence. Et Inch'Allah, demain, il y aura le match de la confrontation entre l'équipe de Yanga et notre équipe. Et Inch'Allah, ça va si bien se passer, Inch'Allah. Hein? On est une équipe modeste.
Ni kweli ukiangalia msimu huu Yanga ipo vizuri, katikati, nyuma ipo vizuri, tofauti na mwaka jana ilikuwa vizuri sana maeneo yote, ila sasa hivi upande wa ushambuliaji haiko vizuri sana kama mwaka jana. Ndio kukabiliana nao, sisi tumejiandaa kama wachezaji, na unajua ni kiasi gani mchezaji mdogo akikutana na mtu wa kumshinda anajipanga juu ya kumkabili.